Habari za saizi tena wapenzi wa Selina, ni mwendelezo wa tamthilia yetu. Hivyo kabla tujaanza, ningekuomba ubonyeze batani nyekundu iliyo chini ya video hii ili kuwa mwanafamilia wa Story Page kujipatia mwendelezo kabambe wa tamthilia yetu. Kumbuka tulipoishia ndipo tunapoendelea. Selina Maisha Magic East.
Msongo wa mawazo, amempakata mtoto vizuri kwenye ziwa. Hivyo vyote vinasababisha mtoto aweze kupata maziwa sawasawa, na mtoto anatakiwa anyonye kwa kila anapohitaji, ikiwa ni pamoja na usiku. Kwa hiyo hakuna chakula tunachosema hiki ndicho kinacho ongeza maziwa. Kitu cha msingi kinachotakiwa ni kwamba mama huyu ale ashibe, na anaweza akala chakula chochote kinachopatikana kwenye jamii, chakula chochote kinachopatikana kwenye jamii, lakini asisahau kunywa maji na vyakula vya vimiminika kwa wingi. Nafikiri nimekujibu ndugu msikilizaji wetu. Kuna jingine liliulizwa kwamba mgonjwa ana upungufu wa damu na anajitahidi kula vyakula lakini kiwango chake cha damu hakiongezeki, kama nilipata vizuri. Kama hivyo ndivyo basi, anatakiwa huyu mtu aonane na wataalamu wa afya, yani aende hospitali ili kujua ni nini kinasababisha damu yake ipungue, pamoja na kwamba anajitahidi kula vizuri, anazingatia mlo kamili, lakini kiwango cha damu kinazidi kupungua. Mtu huyu tunashauri kwamba aonane na madaktari ili aweze kufanyiwa uchunguzi zaidi kuona ni nini kinachosababisha damu yake kushuka, kwa sababu visababishi vya damu kushuka ni pamoja na kutokuzingatia ulaji unaofaa, lakini kuna visababishi vingine. Kwa hiyo hivyo vinaweza vikapatikana kwa madaktari wetu hospitalini. Swali jingine liliulizwa kwamba mtu anakula kidogo, anakula anajisikia kula mara kwa mara. Sasa huu niseme ni ulafi, kwa sababu tu chakula kipo anakuwa anakula tu. Ni vizuri kujiwekea kiasi. Kama umeshakula unaweza ukawa unafanya kitu kingine badala ya kukaa katika mazingira yale yale, kwa sababu mara nyingine inakuwa tu ni ile tu una hamu ya kula. Kuna watu wengine wana hamu ya kula, appetite iko juu, kila anachokiona yeye anataka kula. Sasa kama unataka uwe na afya njema, ni vizuri ukaudhibiti mwili wako. Kama umeshachakula chakula chako mchanganyiko, angalau basi yawe yamepita masaa 3 mpaka 4 mpaka mlo mwingine. Lakini usema tu ukisikia hiki unakula unakula, matokeo yake ndio tutaenda huku kwenye magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza.
Naam, nikushukuru sana Bi Adeline Mnua, msikilizaji mpendwa. Muda sio rafiki, tunatamani tuweze kujibu maswali yote, lakini kipindi kijacho ambacho ni Alhamisi ya inayofuata, basi tutapata wasaa mzuri sana wa kuweza kupata majibu ya maswali mengine. Basi kufikia hapo, msikilizaji, nami nikushukuru na nikushukuru ambao umeshiriki kwa kutuma ujumbe.
Katika mwili. Walau kwa ufupi unaweza tukamsaidia pia hata yule msikilizaji mwingine ambaye anatamani kuuliza swali hilo.
Yes, asante sana mtaalam. Kuna msikilizaji mmoja ameuliza mboga za majani zina vitamini gani katika mwili? Kwa ufupi kabisa, mambo mjibu.
Asante sana. Mboga za majani zina vitamin A, zina vitamin B, yani zina vitamini nyingi, zina madini, na ndio maana tunaposema mtu ale mboga za majani ili kuweza kuongeza kiasi cha damu. Damu inatengenezwa na madini chuma, na haya madini chuma yanapatikana kwenye mboga mboga za majani zile zenye rangi ya kijani, kwa mfano mchicha, matembele, mnavu, majani ya maboga yana kiwango kikubwa cha madini ya chuma pamoja na vitamini A ambayo ni muhimu kwa kujenga, yani kuimarisha kinga ya mwili.
Sawa, asante. Aje epuke vyakula gani? Na je, anasema unafanyiwa upasuaji unamfanya mtu apate homa na uchovu.
Yeye amefanyiwa upasuaji sasa hivi ana miezi 2, anaitwa Mama Agatius.
Halo,
Ndiyo, huyu msikilizaji wetu anasema mtu aliyefanyiwa upasuaji aepuke vyakula gani?
tafadhali. Ndiyo.
Na upasuaji unaweza ukasababisha mtu kuchoka na uchovu hapa na pale pamoja na homa, maana huyu amefanyiwa upasuaji sasa hivi ni miezi 2 sasa.
Aha, asante sana. Inategemea amefanyiwa upasuaji wa nini, hata kama ni wa kwa ajili ya kupata mtoto au ni upasuaji mwingine, hilo tayari ni jeraha kwenye mwili. Kwa hiyo mwili unatikisika, kwa hiyo kuwa na homa inaweza ikatokea kama kidonda kitakuwa kimepata maambukizi, lakini pia kuchoka ni kitu cha kawaida kwa sababu mwili umejeruhiwa. Kwa hiyo tunashauri sana huyu mtu aweze kutumia matunda na mboga mboga kwa wingi, kwa sababu vina madini na vitamin kwa wingi ambavyo vinasaidia kurekebisha, yani kufanya uponyaji wa vidonda. Kwa hiyo ni vizuri sana pamoja na milo mingine kuzingatia mlo unaofaa, lakini akapata juisi na matunda kwa wingi pamoja na mboga mboga vitasaidia uponaji wa haraka wa hivyo vidonda. Lakini ni vizuri pia akachekiwa na daktari wake kama kuna homa, kuna uwezekano mkubwa kwamba kidonda kinaweza kuwa kimepata maambukizo ya bakteria. Kwa hiyo ni vizuri pia pamoja na chakula, lakini akaonana na madaktari wake waliomfanyia upasuaji na kuangalia hali ya kidonda.
Sawa, asante sana. Magonjwa sugu yasiyoambukiza, ikiwa basi ni maadhimisho ya wiki hiyo ambayo inafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Kwa namna pekee kabisa nimshukuru mtangazaji mwenzangu Eric Pasco, pamoja naye mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC Bibi Adeline Mnua, ambaye ameweza kutupatia elimu hiyo sambamba na kujibu pia maswali yako ambayo umeyauliza kupitia kipindi hiki mubashara kabisa. Mimi jina langu naitwa Juliet Muunga Dadi, sina la ziada.
Milioni 2 nikwambie idea, mpelekee mkeo, itamsaidia wakati wewe uko jela.
Wakati haupo. Nice.
Traffic Jam.
Habari kamili. Limemuidhinisha mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu baada ya kupigiwa kura za ndio 350. Uteuzi wa Majaliwa kuwa waziri mkuu umefanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli mapema leo na jina lake kuwasilishwa bungeni na mpambe wa rais. Baada ya kuwasilishwa, Spika Job Ndugai amewatangazia wabunge kuhusu uteuzi huo, kisha wawakilishi hao wa wananchi kupiga kura ya kumuidhinisha. Kati ya kura 350 zilizopigwa, wabunge wote waliopiga kura ya ndio kumuidhinisha Majaliwa kuwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali.